Likizo ya mambo ya ugonjwa, tunaona watu wanaumwa na wanapata changamoto kama nyinyi mkiwa mnasaidia watu kwenye haya masuala ya kazi na ajira. Vipi limekaaje upande wa kisheria?
Tukienda kwenye upande wa likizo ya ugonjwa, mfanyakazi anavyoumwa anapewa ruhusa. Kuna utaratibu wa kiofisi ambao uko tofauti. Kuna namna labda mfanyakazi ameumwa, ameomba ruhusa ofisini, kuna karatasi zile inaitwa sick sheet, ataomba, ataenda hospitali, atatibiwa, alafu itarudishwa. Na kama amepewa ED labda au si mapumziko ya ugonjwa, lazima taarifa irudi ofisini ili mwajiri awe anajua. Lakini pia sheria imetambua hivi, mfanyakazi anapopewa ruhusa ya likizo ya ugonjwa ni siku 63 ambazo atakuwa anapokea mshahara wake kama vile yuko kazini. Inapotokea mfanyakazi anaumwa na ikaonekana kwamba ule ugonjwa umesababishwa na kazi alikuwa anaifanya, hapo mwajiri kama amesajiliwa kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ambao ni WCF, mfuko huo utalipa gharama. Lakini ikitokea mwajiri hajasajiliwa kule, mwajiri atatakiwa kumhudumia huyu mfanyakazi mpaka pale atakapopona. Kwa hiyo hapo ile ya kuhesabu kwamba ni siku 63 za kupokea mshahara na siku ngapi hazito apply. Yaani pale atatakiwa kumtibia moja kwa moja. Na wakati anamtibia yule mtu anatakiwa asipoteze haki zake mpaka pale itakapotokea labda daktari ameona kwamba huyu mtu hawezi kuendelea na kazi aliyokuwa anafanya, aidha apumzike au anaweza kaacha kazi. Basi pale mwajiri ndo atachukua maamuzi mengine, ikiwa labda ni kumuondoa kazini, lakini pia watakaa mezani kwamba amefanya kazi kwa kipindi hiki, ana haki ya kupewa kitu gani na kitu gani, alafu utaratibu mwingine utafuata.